Mji wa Saza sasa una wakazi 15,111 na mji wa Mkwajuni una wakazi 30,314 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Serikali imechukua jitihada kadhaa ili kuhakikisha miji hii miwili inapata huduma ya maji safi na salama. Tukianza na kata ya Saza. Mheshimiwa Waziri, kata ya Saza kama nilivyosema ina wakazi 15,000 wenye kuhitaji wastani wa lita 528,885 kwa siku, sawa na lita 193,043,025 kwa mwaka kwa ajili ya matumizi yao ya nyumbani. Hapo bado makarasha, bado CIP, mitambo ya madini na kadhalika. Wakati wastani wa maji yanayopatikana sasa ni lita 195,250. Unaweza ukaona hiyo kwa siku, sawa na lita 71,266 kwa mwaka. Ili kukabiliana na changamoto hii, serikali kwa nyakati tofauti imechukua jitihada kadhaa ikiwemo kujenga miradi ya maji. Mwaka 2018 serikali ilijenga mradi hapa Saza, lakini haukutosha. Pia kupitia juhudi zako na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan, mmeweza kutuletea mradi mkubwa mwaka 2022 kupitia Wakala wa Maji na Usafi na Mazingira RUWASA. Inaendelea na ujenzi wa maji wenye thamani ya shilingi milioni 579,315,000. Mradi huu utaongeza huduma ya maji Saza kwa asilimia 85, hivyo kupunguza adha ya maji kwa asilimia kubwa kwa wananchi wa Saza. Mipango ya serikali kata ya Saza kuelekea mwaka 2023/24 ni kuendelea kukamilisha mradi huo wa maji unaoendelea na ujenzi. Lakini vile vile serikali imetenga fedha kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa mradi mkubwa wa maji unaohusisha ujenzi wa tenki kubwa la maji lenye ujazo wa lita 500,000. Mradi huu ukikamilika utaondoa kabisa adha ya maji, tatizo la maji kwenye mji wa Saza na maeneo jirani. Mheshimiwa Waziri, gharama hii halisi kukamilisha mradi huu mkubwa wa maji Saza ni shilingi bilioni 1 na milioni 500, wakati fedha zilizoidhinishwa ni kiasi cha shilingi milioni 500 tu. Hivyo tunaomba utuongezee fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 ili kukamilisha mradi huu wa Saza. Kata ya Mkwajuni, kama nilivyosema, nia ni kuunganisha Saza na Mkwajuni. Na Mheshimiwa Waziri, hapa nikuombe sana mdogo wangu, wewe ni mdogo wangu kwa umri, lakini wewe ni bosi wangu kicheo. Na kuomba sana, mji wa Saza unakuwa sana na mji wa Mkwajuni unakuwa sana. Idadi ya wananchi hapa miaka 5 iliyopita sio hii iliyopo hapa ya watu 15,000. Ilikuwa ni watu 4,000 tu. Lakini kwa sababu ya machimbo ya madini ya dhahabu, pana mgodi mkubwa hapa wa Shanta na bado migodi mingine inakuja. Tunaomba sana sana kwa miji hii miwili utuwezeshe, tukuombe tupate mamlaka ya maji. Kwa hiyo ningependa maji yakiwa hapa yataenea kwenye makarasha huko, kwenye CIP huko, kwenye bomili na kadhalika, na pale Mkwajuni. Mji ni mkubwa mno na hii ni wilaya mpya, na ndio maana nia ni kuunganisha mji wa Saza na Mkwajuni. Tumeweka jengo la halmashauri katikati hapo, lakini tumepima viwanja mpaka Saza na Mkwajuni vimeumana, na VETA tumejenga katikati hapo. Nia ni kusogeza maendeleo, lakini tukipata maji utakuwa umetuokoa sana. Kwa hiyo nikuombe lingine, Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana bwawa la Njelenje kata ya Mbangala. Tuna bwawa kubwa lilitelekezwa miaka mingi kidogo, lakini kwa vile umekuja wewe baba, bwawa kubwa kwa ajili ya mifugo. Najua wewe sio waziri wa mifugo mvuvi, lakini kwa kuwa wewe ni mtu wa maji, ndio unayeruhusu maji yatoke ardhini kuja juu kwa mamlaka uliyopewa na Mheshimiwa Rais kwa kuwapa. Naomba tuwezeshe tupate fedha tumalizie bwawa la Njelenje kata ya Mbangala.
Ambalo nataka niwahakikishie ndugu zangu Wanasongwe na Wanasaza, mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana katika wizara hii ya maji, sitokuwa kikwazo kwa wananchi wa Saza kupata maji safi na salama. Mheshimiwa mbunge wenu katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulilotoka aliomba ombi maalum la mimi nije katika jimbo lake. Nikamwambia kaka nakuja. Ananiambia ulikuja ukiwa naibu, hebu naomba uje tena ukiwa waziri. Nikamwambia nitakuja. Leo nimekuja kaka. Tumeanza ziara tangu asubuhi, tumeenda Iseche, tumeenda Kambarage na sasa tumemalizia hapa Saza. Anaambia nenda kote, lakini hapa Saza ndio Pentagon. Piga makofi mengi sana kwa mheshimiwa mbunge. Sasa sitaki kuzungumza mengi.
Kwa sababu hapa kubwa tukizungumza mpaka jioni watu wanataka maji tu. Nilishaahidi kwamba huyu makaka yangu na siwezi kuwa kikwazo. Jambo la kwanza amezungumza kwamba tunahitaji hapa mamlaka. Ukiangalia eneo la Mkwajuni na ukiangalia hapa Saza, yani shughuli za kiuchumi ni kubwa mno, na kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watu kila kukicha, kila kukicha watu wanaongezeka. Kwa hiyo watu wanapoongezeka na shughuli za kiuchumi zinapokuwa kubwa, manake mahitaji ya maji nayo yanakuwa makubwa. Sasa hili ni ombi maalum ambalo ameliomba, na nikiwa kama waziri mwenye dhamana hii ya Wizara ya Maji, nimekuja na mkurugenzi wetu wa mamlaka za maji zote nchini hapa, tuanzishe mamlaka ya maji haraka kuhakikisha jimbo hili la Songwe linakuwa na mamlaka ya maji.
Makofi wanasaza, makofi jamani.
Tutakapokuwa na mamlaka ya maji, nini maana yake? Kwanza mtakuwa na bajeti mbili. Tutakuwa na bajeti kwa ajili ya mamlaka ya maji, lakini tutakuwa na bajeti pia kwa ajili ya maeneo ya vijijini. Kwa hilo Mheshimiwa Mbunge, tunakwenda kulitekeleza kwa haraka.
Nakushukuru sana, asante sana.
Amezungumza jambo la pili kwamba hapa tuna mradi ambao unaenda kukamilika ndani ya miezi miwili, lakini kutokana kuwepo kwa hii mamlaka, maanake mahitaji kuwapelekea wananchi majumbani na maeneo mengine ya uzalishaji, maanake lazima tuongeze uzalishaji wa maji. Kwa hiyo namwelekeza mkurugenzi wa usambazaji maji, amesema tulete bilioni 1, namwelekeza ndani ya mwezi huu, nadhani wiki moja mbili, tutaleta milioni 500 ya kuanzia hapa.
Asante sana.
Tuanze utekelezaji ili kuhakikisha kwamba tunaanza mradi wetu mkubwa, wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Asante sana.
Jambo lingine ambalo amelizungumza ni juu ya bwawa. Wizara yetu ya Maji, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitupa maelekezo mahususi kwamba sasa hivi tunaona nchi yetu tumekuwa na maji mengi ya mvua, lakini maji ya mvua badala ya kuwa fursa yamekuwa yanaleta mafuriko, wakati mwingine maafa. Kwa hiyo tumenunua vifaa zaidi ya seti 5 kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa. Moja ya maelekezo ambayo tunayatoa, tunaye mkurugenzi wa mabwawa pamoja na visima. Ngonyani, simama. Ulete vifaa sasa, twende tukaanze ujenzi wa hili bwawa.
Asante sana. Asante sana.
Twende tukajenge ujenzi wa hili bwawa. Tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa mifugo na kilimo, lakini sisi Wizara ya Maji, acha tuanze utekelezaji wa huu mradi.
Asante sana.
Jambo la tatu amezungumza hapa kwamba pamoja na hayo, lakini na mimi naongezea, ukiangalia eneo hili jiografia ya jimbo lako la Songwe pamoja na mhandisi wetu wa maji, lakini lazima tuwe na vitendea kazi vya kisasa. Kwa hiyo niwaelekeze pamoja na uanzishaji wa mamlaka, huyu injinia wetu hapa anunuliwe gari jipya kabisa
Safi kabisa. Asante sana.
ili asiwe na kisingizio chochote. Akiambiwa nenda wapi anaenda, ukienda huku unaenda, ili kuhakikisha mambo yanaenda vizuri sana.